So many people have been asking me to bring that person who shot Watati finale, the person who was behind the camera. And mi mkono nikainua and I said that I gotta get this person. And now today, Link Jr. is here, the man behind the camera on so many big hits like Watati and others. He has shot Call Him Bien, Savara, Ali Kiba, etc. This is one of a great talent that East Africa has been blessed to have. Link, welcome.
Wow.
Hapa ni nyumbani.
Hiyo ni maneno mengi. You make me feel oh.
Unajua tulikuwa tunaona umeshika ile kamera pale Watati finali, alafu tell us about the experience, Ben.
It's tense, very tense, very tense. You always think of that. Will it come the way you want it? Will the artist like it? Will you the emotion is high.
Will the director like it as well? Yes.
You try to balance between what you want and what they want and what's good.
Yes.
It's not easy.
You said they have to balance between what you want, what they want, and what's good.
What? Yeah.
That's deep.
It's not easy.
Yeah.
When you're on set, you tend to hear very many voices.
Yes.
Sauti mingi, like, what's that?
Yeah.
Oh, E, oh, there's that one, there's Link, oh, Link.
Link, link, please.
Now, if you've seen some of the behind the scenes, I think you can hear sounds where when you're being called out for,
Yeah, I heard that, more especially on Watati. Yeah, they're calling you and they're telling you, hey, come over.
and being that you're behind the camera, most cases you know what's good, but someone assumes maybe they're seeing something better.
Yes. Yes. Yes.
So you try to balance that.
Yeah. Or you have to balance as well.
Yeah. In some cases, they are right.
Yeah. Uh-huh.
In some cases, you don't have that time to try out everything.
Yeah.
Yeah, especially if you're working with big brands, the time frame is very, very tight, very, very tight and limited.
Yes.
You don't have all that time to experiment with what everyone thinks.
Yes. Yeah.
Yeah.
So now, when you're working with Bien and Ali Kiba on this, able tell us what the experience was when now maybe now it is Bien that you are focusing on, and sometimes it is Ali Kiba, sometimes it's those models that we are seeing in that video.
For Bien, I can say those are the nicest guys to work with.
Yes. Okay.
I think because he's used, I think he's used to that kind of, he's used to the camera, and he's kind of calm, and they listen a lot.
Why would you say so? Used to the camera. Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
They listen.
Oh, for them, actually, they take advice.
Yeah, they do.
Yeah. So tell them no, they take it so serious.
No, let's do, let's redo.
Yeah.
They're very calm.
Yes.
You actually feel comfortable working with, I cannot say only Bien, many artists who have,
Yeah. Uh-huh. Oh, you also worked with Savara. I think I.
I've worked with Savara, I've worked with Chimano, I've worked with Mandy, Saru, Khaligraph.
Yes. Chibano, yeah, sure. Uh-huh. Yes.
I think in the Kenyan industry, everyone, Arrow Bwoy, Nadia,
Everyone. Yeah, sure.
everyone. Basically all the top artists I've worked with them.
Yes.
Yeah.
So at that tense moment, where let's say, for example, you shot at there is this clip that things are not going well, like things are not going well. How do you handle that pressure at that particular point?
The pressure is up there. The pressure goes up. Yeah, it's in most of the cases when the artist likes it, you have to do a preview whenever you do your shooting.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
So after a few takes, the artist will want to see,
Or they want to see what you've collected.
what you've done.
Yes.
Yeah. There are very few cases where they reject, but when they reject it, it's they have an idea.
Mm, mm,
So they interact with, they show you, they ask you to do something that they think is better than what you had done.
mm. Okay.
Yeah, they never have hard feelings. Many of them, if they have an idea, they will just tell you, do it.
Mm-hmm. Mm. Okay.
And since they're the client, they're your boss at that time.
They're always right.
Yeah, so you listen to them sometimes, even the idea might not make so much sense.
It might not work, but if you can do it and show it to him or compare it later, it's always okay.
Yeah.
Yeah.
Okay. So now, when you are getting this artist and you find like you don't have a good rapport, how do you bridge that gap? Because yeah, it's not everybody that you will come and eventually, as you are recording, definitely you are getting along. How now do you?
So with many artists, let me, in this case, I'm talking about established artists.
Yes.
They are rarely alone. They have a team.
Oh, okay.
So they have a manager or they have an assistant. So yes, you may not get along very well. You may not get eye on eye on something, but as long as you have that bridge, in many cases, you're very safe.
You're safe.
You're very safe. And if the artist has a manager, it's even better because the manager will always push the artist. They never pressure you as, but they make sure the artist is doing the right thing.
Oh, okay. No, but that's even better because you don't have to contact the artist directly.
Yeah, you can't, you rarely fight with them directly.
Yeah.
Just when you talk to the manager, I think because their rapport is even more than what anyone knows.
Yes.
They have a straight, a direct click to their, yeah, the artist listens very well.
Yes. And now the artist will listen very well to the manager, as opposed to now the artist listening to you as the director.
Yeah.
Have you gotten to some point whereby you've shot the video and you've done everything, and eventually these established artists, they say, ah, no, no, I don't like that?
Actually, that happens. It has happened many times. As a director, I've done it, and as a DOP, it has also happened. It happened that working with an artist who had done a video with another director, and I DOP'd on the video. I was behind the camera, and the artist rejected the video for I can't really disclose because I am not really sure exactly what happened.
Oh, okay. Personal reasons or what? Yes.
But again, we did the same video with another director. I still DOP'd it, and the artist now accepted the video.
Now accepted. Yes.
I can't really tell what the fault was, and
And when you're looking, okay, and when you're looking at both of the videos, what was the kind of difference that maybe the first one was even better?
I would prefer the first video. The first one was good. It was perfect. It had enough time. It had enough extras. It has all the bells and whistles that you would expect from that kind of artist.
Yes.
The second one was rushed. It was not well choreographed like the first one. So it happened. From that reason, I cannot tell you. I know even the reason why he rejected it. I don't know, because from my side and from many people, they preferred the first.
Did they sort opinion from anybody else that yes, we have these two videos. We shot this one, but now we also have this one. What do you guys think? Did they sort or they just made the decision and that's it?
In many cases, it's okay on the point of releasing the video. If it's more, it solely lies on the client, of which most of the times the client is the artist. So the decision to release or not to release really depends on them, purely on the artist.
Purely on the artist, yes. Yes.
Yeah. So unless it's maybe a management company that's doing all that, like you're an old friend, I know you've been in the business.
Yes.
I guess you've managed some people and you've
Ah, yeah, it's a very, very hectic job.
yeah. So unless you're under that umbrella of a management company that can make decisions on your behalf, most of the times it's solely on the artist.
Yes. Oh, okay.
Yeah.
Now there is I think I will want us now to get to Kiswahili, more especially when we're talking about now this comparison.
Okay.
Diamond akafanya kazi na Bien na Bien akafanya kazi na Ali Kiba. Gani kali?
Wow. Hiyo ni ngumu.
Haya, sawa sawa, nimekubali, nimekubali,
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
But now let me tell you, The public, the way the public think. I might be part of the public as well. Acha nikwambie, watu wanasema hii ya Bien moto kama pasi hii. Hii moto hii utatii hii. Ah, mambo mbaya hii. Hii huwezi compare na ile. Unafikiri ni kwa nini hii ika perform better? Yet Bien is the same artist na amefanya kazi na Diamond ambao pia ni mwamba ule. As in, unafikiri shida inaweza kuwa ni gani?
Diamond makes a lot of noise, a lot of noise, and has the bells of a star. No?
I thought so. I told somebody that thing.
He has the bells of a star. The music is not that to the levels of not really comparing, but Ali Kiba tends to have catchy stuff.
Now let me tell you what my thoughts are. Eh?
Yeah.
Diamond seemed not to have studied well who he was inviting on his song. He didn't study Bien and know the power that Bien is bringing on board. And the reason why I'm saying that is this. Eh? That is where Ali Kiba took advantage. Alimwambia kijana, ingia wewe tengeneza chorus. Look at all the choruses that Bien has made. Moto. Huyu amechukua ujamaa, he took this person, this Bien, and invited him to a already created song. In the entire of that song, Bien is struggling
Yeah, oh, and another thing I can talk about that project is that it's all about Diamond, and this other song is both of them have an input to make something.
to keep up with that song. Both of them are trying to there's a synergy.
So yeah, on that point, I still stand with the point that Diamond, because he feels or because he behaves like a star.
You could have left the star beside and now say that now, yes, this guy seems like he's joining, but this is his energy. Ingia hapa, let's do something.
And then from the side of him being a star again, he's a Tanzanian. They like to show off. They are much of a show off. The Tanzania.
Or they like to be perceived as if they are the ones actually who came up with the entire thing and all that.
Yeah, they are.
He got it all wrong.
So they do too much for something very little. So unajipata video ama the vocals of the studio stuff haziko so much to what people expect ama vile vitu watu wanataka. It's much of what maybe hao wanataka kile kitu inawabamba, no, of which is it's not sio mbaya, but mara nyingi wasanii, they tend to think that way.
I don't think Diamond really wanted a collab with Bien. For him, he thought that he is elevating him.
Wacha.
That's what he thought.
No.
He thought that he's elevating Bien, which is
There are stories kuna stories tumesikia that guy has always wanted to work with the stars, who he does not just work with anyone, he works with the stars, mtu star. So obviously ame
Did you want a collab, as in, because if at all you wanted this energy in your song and not only the star, because he seemed like he's creating a perception as if he was thinking like he's coming to help Bien.
Kama una work na star, obviously unafikiria kile kitu atashika itaweza.
Itaweza, ya.
Yeah, so maybe not much thought into hiyo, just thought au ni star huyo, Kenya wamemtambua, East Africa tumemtambua, so huyo akiongea tu, probably that's what he thought.
And
Not much in collaborating and balancing his act and someone else act. It's just huyo ako sawa, huyo akiweka two vocals tuko sawa.
Hii inasonga mbele hii. Lakini but unajua pia inasemekana pia ni mtu wa madharau sana ule jamaa.
Probably that's
Ule Diamond mtu wa madharau sana ule. Na naweza kuambia ni kwa nini, eh? Akina Willy Paul na William Tuva, hii ni testimony ya Willy Paul. Willy Paul, William Tuva pamoja na Clemo walienda mpaka Tanzania kufanya collab na ule wakati ambao Willy Paul alikuwa amebobea sana. Unajua walirudi bila collab. Walizungushwa zungushwa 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 hivi tu mpaka wakarudi tena bila collab. Madharau gani hiyo? Eh?
Lakini hii biashara ya wasanii, as I've worked with very many of them, wengi atakuwa na madharau, aweza kuwa na kiburi.
No? And those hizo vitu mbili haziwezi mix.
Ah, lakini mbona ukamtoa mtu Kenya kuja mpaka kule bana?
Aliwaita.
Aliwaita.
Uko sure? Kuna invitation. Oh, hiyo ukaenda tu.
Wanasema William Tuva baada ya mzazi mwenyewe akatoka Kenya bila mwaliko.
Wajua mimi ni star, I'm a star. Sasa
Alafu kumbuka ile wakati pia Clemo alikuwa ile Clemo on the beat, kwenye beat ya Clemo.
Huwezi kuja kwangu bila kuniambia.
Unaweza niambia wale miamba miwili pale wametoka Kenya bila mwaliko, wanaenda
Mimi ni star, huwezi bisha kwa mlango wangu bila kuniambia.
Yani hawakumwambia Diamond wanakuja.
Uko na invitation, walikuonesha.
Ah, bana.
Hiyo ndio naweza kukwambia.
Yeah, kwa hivyo Willy Paul basi pale ni kama alienda tu bila invitation.
Invitation pengine hakukuwa na invitation. But by the way, nimework na Willy Paul mara nyingi and amekuwa flexible na some of his collaborations that tumepanga shoot ama amepanga shoot at a very short notice.
Kuna festival ingine ilifanyika hapa na Willy Paul akaona ni kama labda aliweza kunyanyaswa kidogo pale. Kwa ile festival, Willis Raburu ameinvest pale, eh? Mimi naona tu ingekuwa ya maana kabisa, ingekuwa ya maana kabisa tu aweze kufanya vipi, aweze kuchukua tu ule manager wake akamwambia, "Hapana, sitaki mambo mingi, simsikize yule kijana ule mwamba, mambo gani bana, wacha perform, mimi bado nda perform, nikimaliza nifunge." Ile mtafaruku mingi inaisha bana.
Ushaisikia Willy Paul ameitwa Tanzania? Kwa show ya kulipwa?
No, okay, Willy Paul hajaitwa Tanzania, lakini nasema ile ni event ambayo imekuja hapa Kenya na ukiona vizuri Willis Raburu ameweza kuinvest pale kwa ile event ambao Diamond hata hakuperform pale.
Ndio mimi nauliza. Ndio mimi nauliza, ushaisikia Willy Paul ameitwa Tanzania headline show?
Ah, sijasikia.
Sasa siona hizo levels ni mbili tofauti.
Kwa hivyo Diamond anamwona Willy Paul akiwa bado ako chini sana.
Yeah, exactly. 'Cause
Lakini wewe wakati unafanya kazi na Willy Paul, wewe unaona ni kama ni mtu ako hiyo level ambayo Diamond anafikiria yuko?
No. Nimework na wote. I've been on Diamond side on his team. Tukafanya vitu mbili tatu.
Uliona zile madharau kweli, eh? Akina Babu Tale pale.
Ana madharau. Diamond with the team, ukweli siwezi danganya, ana madharau.
Hana madharau?
Ako showbiz.
Oh, ah, okay.
Ako showbiz. All the time. As long as tukikuwa na yeye, sisi ni watu wa kulipwa.
So ule mwanabiashara kabisa pale.
Tukikuwa na yeye na tukiwa mbele ya watu, he's always doing business. Always.
Always.
There's a time tulikuwa Yeah, kuna time tulikuwa Meru na Diamond.
Anything that he's doing is transactional.
Do you know before the show, show ilisimamishwa kidogo, watu wapige na yeye picha, and it was 50K, 40K, 30K, wabunge, governors. There's just somewhere kumetengwa.
Oh, ile ni VIP.
Somewhere.
VVIP.
Not even really VIP because we're just
It's an open space.
It's open space. There's just something, a banner of I don't know what, I can't even recall. He was doing business and he's smiling. And when we tukiingia lobby ya hoteli, he's normal, just, oh, camera tosha, twende. No? So it's always business. Just nini, not to talk bad about Willy, but have you ever seen or had anything kama hiyo?
About Willy Paul?
Yeah, where he's standing with fans, piga picha, like
No. Ah, no, but mimi nimesimama na Willy Paul na tukapiga tu picha vizuri, hakukuwa na maneno hata.
Where he makes it look like it's very important.
No, it was It was just normal, eh?
Yeah, where he makes
I'll show you as in wacha the director ndamuonyesha
Where he makes it look very important.
That the photo me with him.
That hii photo, huyu ni Willy, yes.
Unajua ile wakati hata sidhani kama Willy Paul labda anaweza nikumbuka sasa.
Let the guy pose.
Hizo ni wakati zile kitambo.
Sasa tunaongelea ile level that ni Willy Paul tunamtambua, he's the biggest artist. There was a time he was the biggest, si ndio?
He was the biggest.
That's the time when nafikiria angekuwa behave kama Diamond.
Okay. But saizi bado msanii mkubwa ule.
Hapana. Iyana is doing good stuff.
Okay.
Yeah.
Kuna zile vibao ambao unafikiria labda Willy Paul ako nazo kwenye pipeline saizi?
Shida ya sahii now it's like ile kazi tunafanya, it does not give you that freedom of kuwa unakaa for 50 years ukiwa umeshikilia. It's like saa hiyo huwezi, ni ngumu ongelee Sauti Sol na Bien.
Saizi ni ngumu bana. AI. Ya, kweli.
Unaona, Sauti Sol were big.
Okay, tuseme wewe sasa wewe mfanya kazi na Bien, eh?
Yeah.
During hii experience yenye mlikuwa mna shoot nao hii nini hii Watati na hiyo experience yenye mlikuwa nao na Willy Paul wakati unafanya, wewe unaona hao wasanii wawili wanakaa vipi?
Wote wanatii kwa kazi.
O, kwa kazi hakuna kiburi pale.
Kwa kazi wote wako na bidii, wana invest kwa kazi yao,
Wanajituma wote.
wanaangalia kazi, they have a vision. There's a difference financially, obviously. Willy Paul compared to this guy, this guy invests more. Willy Paul invests, obviously not like him. They're all good. They're all good, I can say.
Kuna kibao ambao tulifanya mimi na wewe pamoja na Linet pamoja na Guardian Angel pale, unakumbuka ile wakati tulifanya ile shoot ile.
Nakumbuka.
Hebu nipatie ile experience ulikuwa nao wakati tulikuwa tunafanya kazi na Guardian Angel, ulimuona vipi? Na pia alikuwa amekuja pale na Esther Musila pale, uliona ile experience kwako ilikuwa ni experience gani?
I think hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwork na Guardian. I think. Yeah, I guess that was the first time to work na yeye. Nakwambia it's not the best. But yeah, after some time tulipojuana, now it started being okay.
Yes. O, mlikuja mkafanya kazi zingine tena baadaye baada ya ile tena
Yeah, nimework na yeye kwa project kadhaa na pia, yeah, kuna vitu nyingine tumework na yeye. Though on the first time ukweli it wasn't easy kumwelewa how he works.
Oh, okay.
I don't know.
Lakini mi naona ile siku venye tulikuwa tuna shoot, mi naona ule jamaa ako sawa kabisa na anatii masharti na niliona tu sijui niliona si mtu wa maviburi venye nasikia watu wengi walikuwa wanasema before, eh?
Okay, sawa. Sawa. Yeah, viburi, it's not actually viburi. Sio kiburi, ni kuelewa the way he works.
Ingawaje wakati fulani kuna kitu fulani ili karibu kiangukie. Unakumbuka hiyo experience? Kuna kitu karibu igonge Esther Musila pale mguu pale. Alikuja, unakumbuka alisema nyinyi mnataka kunichezea nyinyi.
Wewe kuharibu nyumba.
Unajua aliniambia mnataka kuharibu nyumba yangu nyinyi sasa hapa. Ama mnataka nitoke hapa. Nikaona tena bana, hey, kwani tena Guardian Angel umegeuka tena mambo gani?
Sio
Sisi ni ile ni hasira ama ilikuwa namna gani tena?
anakuanga, you need to understand him. Not really hasira, ni I don't know. Pia there was a new couple in town, so yeah.
Oh, they were a new couple. So alikuwa anaona ni kama pale tunaanza kumnyanyasa mke wake.
So nataka kuharibu, yeah, amekuja kutuonyesha alafu nyinyi mnaharibu.
Nah.
Probably that.
Lakini eventually naliona alipatiana experience ambayo ni mzuri sana pale.
He's after kuwork na yeye, I think I can tell you.
Yeah, experience ambayo tulipatiana pale. Alafu pia kitu ile ilinifurahisha pia ni reaction ya Esther kwa ile hiyo wakati. Unajua ile kitu ni kama ilimgonga mguu ikamuumiza. Kulingana na unajua mimi nilikuwa pale, ni kama ilimgonga mguu, mimi nilikuwa nimesimama tu pale kabisa.
Sikumbuki. Si wewe ndio
Na kwa sababu yeye anaelewa mume wake, kwa sababu anaelewa mume wake, alionyesha ni kama hakuna kitu imemgonga.
hiyo ndio nilikuwa naongelea. Si ndio sasa ndio kazi yako hiyo wakati ukiwork, ukikuwa manager.
Yeah.
Saa hiyo ndio ilikuwanga kazi yako ya kusolusha.
Yeah, sasa mimi nikajaribu kusuluhisha ile maneno pale, lakini nilifurahia sana ile hekima ambayo ule madama ako nayo. Manake unajua angeonyesha ni kama ameumia, unajua ile project haingeendelea. Guardian Angel angetoka angaenda.
Hiyo inachoma.
Mimi sidhani angeonyesha tu kabisa ati kuna kitu imemuumiza.
Umemuumiza.
Guardian Angel angeenda. Angekubali kuendelea na ile kazi.
Okay. Siwezi ongelea tu sana hiyo though. Hiyo time walikuwa wageni. Walikuwa a new couple.
Lakini ni couple ambao naienzi, ni watu ambao wako salama kabisa.
So yeah, probably that's it.
Yeah. Labda katika zile parting shots zako tunapomalizia tu, labda unaweza kuiface tu kamera hii ukawaambia wale vijana ambao wanaanza kushika kamera, vijana wadogo ambao wanaguzaguza kamera sasa hizi. Unajua wengi hawajashika red na kushika ile kitu ambayo unavaa ile Ambao sijui Inaitwa steady what?
Tunaita Steadicam. Steadicam.
Ile Steadicam umeivaa kabisa, unakaa ni kama uko kwenye Stamford Bridge. Unazunguka nao pale hivi ukishika Bien. Kuna watu ambao ile wanaiona tu kwenye picha. Jaribu kuambia kitu tu uweze kueleza kuwa hii kitu ni mdogo mdogo tu, wasije wakaa kuwa na pupa sana, na iwapo hawana budi wakitafute wewe unaweza kuwagawia budi kidogo.
Wanataka kujua.
Twende kazi.
Hii kitu sio kitu ya kutishia. Ni chuma tu nimevaa. Ni chuma tu nimevaa, ni chuma ina balance ile mitambo.
Link Junior mwenyewe.
Ile mitambo inaweza kusaidia either ushoot ama upige picha.
Ya kweli.
So it's a Steadicam. I use a Steadicam. And gimbals. It's just a machine. It's a normal machine for production. It helps us stabilize the camera and also hold heavy gear, heavy cameras, heavy professional cinema cameras.
Professional heavy camera.
Obviously hizo kamera huwezi kuzishika na mkono. I mean, for a long time unaweza kidogo, but hiyo specifically it helps you hold professional cameras for a longer time, heavy cameras for a longer time. I started out bila kujua. I mean, I didn't know how to use it. I invested in it. I imported it and I trained with it for a very long time kabla nijue, kabla watu wanijue. So ni kitu unaweza jifundisha. Na niko naweza kupa usaidizi kidogo in case unataka kujua kitu kama hiyo uijue.
Yeah, kweli. Yeah, kwa hivyo hao vijana wadogo hawa iwapo wataweza kunifikia, niweze kuwaambia Yeah, kweli.
Mtu yoyote anatamani kujua anaweza kulink up tu, tampa 1212. Pia naye apate unga.
Yeah, kweli kweli.
Sio kitu ngumu. Inachokesha lakini na ni expensive.
Yeah, najua. Ile imefika milioni ngapi? 7?
Ah, ah. Tusiongelee pesa.
Taslimu ya Kenya.
Tusiongelee pesa.
Maanake ile kamera peke yake milioni milioni 5 haikosi ile kamera peke yake ile.
Kuna watu wadogo tawatishia. Tusiongelee pesa.
Ah, bana Link bana.
Kasongo things.
Ah, saa Link, tunashukuru sana kwa kuweza kutenga muda na kuweza kuzungumza nasi wanariba sasa, na tutazidi kukualika toka muda hadi nyingine. Tunakutakia kila laheri unaposhughulika katika ziara zako pale kushoot na wale wababe na kuwapatia video safi kama hiyo, yani watatii. Hiyo ni video ambayo watu wanaifurahia sana mpaka leo, na zote ni kati ya zile shot zako.
Oh.
Yeah, so tunashukuru sana kwa huo muda ambao tumeweza kukua, na najua tutazidi kupiga riba kutoka muda hadi nyingine.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa na ningetamani kurudi.
Asante sana.
Niko na a lot mingi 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 mingi.
Kabisa. Leo ilikuwa ni introduction tu.
Ah, okay.
Ili watu wetu waweze kujua tu, alafu sasa tutarudi sasa tuanza kupiga riba yenyewe sasa. Yeah.
Karibu sana. Asante kwa kuni invite.
Kabisa.
Vile hakuna kinywaji hapa.
Kwa mpigo tena zaidi. Yeah, sure. Yes, na huyu ameweza kuanza kufanya video ambazo watu wengi wanatamani kujua kabisa nguvu ambazo zilikuwa nyuma ya zile video zilikuwa ni akina nani. Link ndio huyu hapa na tumeweza kukuwa na mazungumzo. Niruhusu niweza kukuona katika video zinazokuja.